Bima Pub, urahisi wa maisha.
Baraza la Wazee wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa limesema kwa kauli moja linaunga mkono uamuzi wa serikali ya awamu ya sita kuruhusu mchakato wa makubaliano wa uwekezaji na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam kati ya Tanzania na kampuni ya DP World, na kuongeza kuwa uwekezaji huo unapaswa kuungwa mkono na kila Mtanzania.
Nia njema, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fursa kwa wananchi wake kutoa maoni kuhusiana na swala tajwa hapo juu. Aidha, wapo watu wamechukulia mjadala huu kwa dhamira za kuigawa nchi kikanda na kidini. Sisi wazee wa mkoa wa Iringa tunakemea kwa nguvu zote tabia hii inayoweza kusababisha kuvunjika kwa amani, utulivu, umoja na mshikamano wa nchi yetu ambao tumeurithi kutoka kwa waasisi wa nchi hii, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tunashauri watu watoe maoni kwa lugha ya staha na kujali uzalendo na sio maslahi binafsi. Sisi wazee wa mkoa wa Iringa tuko pamoja na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Tunamuunga mkono katika uwekezaji mbalimbali unaofanyika kwa maslahi ya taifa letu. Aidha, wazee wa mkoa wa Iringa tunaunga mkono maridhiano ya vyama vya siasa yanayoanzishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mustakabali wa taifa letu, lakini hatukubali wanasiasa kutumia maridhiano hayo kwa kumdhihaki na kumkashifu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mmoja awe ameelewa ni nini huu uwekezaji unaotamkwa, si kwa mara ya kwanza, si bandari tu, lakini na ndio maana serikali imetoa tamko kwamba sasa hivi kila mwananchi atoe maoni yake, kila mwananchi atoe uelewa wake, na baada ya hapo tamko hili liko sahihi. Kwa hiyo kwa niaba ya wazee wa kutoka kata ya Ilala Iringa mjini, sisi wazee tunamuunga mkono kwa asilimia zote. Asanteni sana.
Hoja hii ya kuhusu bandari ni kwamba kumekuwa kuna minong'ono mitaani huku. Cha msingi elimu iendelee kuelimishwa wananchi. Mimi mmoja hapo bega kwa bega nitawaelimisha wananchi waepukane na hao wanaoleta chokochoko ambao tunatakiwa kuwaogopa kama ugonjwa wa ukoma, wanataka kuligawa taifa. Jambo hili ni jema, nia na madhumuni ni moja ya vyanzo kubuni vyanzo vya mapato, ili tupate mapato ili tuweze kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Baraza la wazee wa wilaya, mimi nasema kwamba tumechelewa sana, tumechelewa sana. Niwaambie kitu siri moja, mimi nazunguka zunguka sana nchi za jirani. Wenzetu Zambia wanatengeneza reli ya kwenda Angola. Sisi tukichelewa kutokana na urasimu wa bandari yetu ya Dar es Salaam, tukichelewa sisi hapa mizigo haitapita nchi hii. Mizigo yote inapita huko ya Zambia, ya Kongo, Malawi, wote wanapitishia Zambia. Kwa hiyo mimi nasema hivi, swala hili hao wanaopiga kelele ni watu ambao wanafaidika binafsi. Na tukiendelea kuchelewa tutakosa kabisa kabisa. Naomba sana sana, kama hao watu wamepewa fursa ya kujadili, wanatukana, si wanajadili. Mtu anajadili anasema, je, uwekezaji utapata shilingi ngapi? Na wale na baadaye nilikuwa natoa shilingi ngapi? Imeonekana wale walikuwa wanafaidika wao. Kwa hiyo nasema Mama Samia tunakuunga mkono. Funga buti, hawa watu wanaotukana kwanza wachukuliwe hatua. Na ninaomba kabisa wachukuliwe hatua, na ninasema kwamba tukichelewa bandari yetu itakuwa inasafisha nyanya.
Mapinduzi tulikwisha kutoa kauli yetu mapema kabisa kwamba swala la bandari ni swala jema kwa uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Leo tumefarijika Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kuona wazee wetu waasisi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa wanaliunga jambo hili mkono kwa 100%. Kwa hiyo ndugu zangu wazee wa mkoa wa Iringa, wana CCM wa mkoa wa Iringa, wote sasa tunaimba wimbo mmoja kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba jambo la uwekezaji wa bandari Ni jambo jema, tusiwasikilize wanaopotosha jambo hili. Serikali ya CCM imekwisha kuamua uwekezaji kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu wazee, tunawashukuru sana kwa tamko hili, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaliunga mkono 100%. Tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atimize yale yote aliyokusudia kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, Friday Simbaya wa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.